صل على النبي من جاءنا بالرسالة.
فاسمعوا يا أحبة قول أحسن دلالة، واسمعوا من لسان الصدق صدق المقالة.
يا رب صل على النبي من جاءنا بالرسالة، طه محمد وآله من كلمته الغزالة. يا رب صل على النبي من جاءنا بالرسالة.
النبي لحمامة اشهد إلا جمالا، قر في قلبي إن الصدق ما كان قالا.
يا رب صل على النبي جاءنا بالرسالة، طه محمد وآله من كلمته الغزالة. يا رب صل على النبي من جاءنا بالرسالة.
ما خلق ربنا في الكون كله مثالا، شرف الله وصافه وكرم خلاله.
يا رب صل على النبي جاءنا بالرسالة، طه محمد وآله من كلمته الغزالة. يا رب صل على النبي من جاءنا بالرسالة.
ربي عبدك به يسألك فاقبل سؤاله، انصر انصر جيوش الحق يا ذا الجلالة.
يا رب صل على النبي جاءنا بالرسالة، طه محمد.
دعانا إلى حضرة الرسول بالبتول الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. صل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Itakayosomwa na mwanafunzi wa faslu khamis Abdul Fatah Mrisho, mwanafunzi tafadhali.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah. Italetwa na wanafunzi wa faslu khamis, wanafunzi ni Abdurrahman Saleh na Ahmed Abdallah. Wanafunzi tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد.
وقفنا أمامكم، نقدم إليكم مادة التفسير
Tumesimama mbele yenu ili kuwaletea somo la tafsir
من خلال كتاب اقرأ
kutoka katika kitabu cha Iqra
للشيخ محمد ماجد رحمه الله،
alichokitunga Sheikh Muhammad Majid, Mwenyezi Mungu amrehemu.
نفعنا الله بعلمه في الدارين آمين.
Mwenyezi Mungu atupe manufaa yake duniani na akhira, amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sura hii imeteremshwa Maka na ina aya tatu.
Licha ya kwa sura hii ndogo, lakini imekusanya mambo muhimu ambayo ndio dira ya maisha ya Muislamu na anaweza kufanya angamie duniani na akhera kama akishikamana nayo. Mambo yenyewe ni imani, kufanya vitendo vizuri, kushikamana na haki, kushikamana na subra. Al-Imam Shafi radhiallahu anhu amesema, laiti singaliteremka kitu isipokuwa sura hii ingeliwatosha watu. Sura yenyewe ni kama ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Wal asr.
Na hapa kwa wakati wa alasiri, zama au umri wake mtu.
Innal insana lafi khusr
Hakika mwanadamu yumo katika hasara,
illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
ila wale walioamini na kufanya amali njema, kisha akausia watu mambo ya haki ambayo ndiyo yanamridhisha Mwenyezi Mungu mtukufu, na kuhusiana na subra. Na Muislamu ajue msiba ni misukosuko inayotokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Wazee wetu watukufu, katika faida ya sura yetu hii ni kuwa binadamu anatakiwa achunge wakati wake kwa kufanya vitendo vizuri na vya kheri vinavyomridhisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Sadaqallahu alazim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum. Na ratiba yetu sasa utafuatia utenzi utakaosomwa vile vile na mwanafunzi wa Madrasatul Munawwara katika mustawa thalith idad, mwanafunzi Alizir.
Kwa majina matukufu ya Razaki ya Raufu, Allah ni mkamilifu, umetakasika jalia. Majina yako ni bora kwetu sisi ndiyo dira. Madrasatul Munawwara kwa imani twanzia. Hakika metakasika, huna doa la shaka, kuondoa na kuweka kwako tunaridhia. Kun fayakun, kuwa utakalo ndio huwa, pumzi za kupumua, vyema kujishukuria. Sala na zetu salamu zende kwa Ibnu Hashimu, kipenzi chetu adhimu, tumsalie pamoja. Siwezi kiukamila na kuja kwa muwala, maamkizi ni aula. Mtume katuhusia ya jannati salamu, assalamu alaikum. Inshallah si mahamumu, bukhari mwafia. Kwa heshima na bashasha nyote twawakaribisha, wala hatutowachosha, raha mtajionea. Chuo kina historia hapa hapa asilia, si mchezo nawambia, hatua tulofikia. Waasisi marehemu Abdallah Imani Tamimu, Mwalimu Kali Makamu, pepo tuna waombea. Tunakuomba Jalali, hawa wetu wafadhili, zibariki zao hali za akhera na dunia. Leo tuko bila wasi kwenye yetu majilisi, bati si la karatasi, wenyewe mwajionea.
Kila aliyechangia japo kwa shilingi 100, mawazo au kania, malipo ni kwa jalia. Bado tuna mahitaji, ekeza utufariji, kutupatia mitaji. Lillahi kujitolea, ekeza kwenye elimu, wanafunzi na walimu, inaandika kalamu, hakuna kinopotea. Maustadhi wanakwama na huku makaazi wanahama, kodi kubwa za wauma, ukweli wanaumia. Misikiti wasalisha na huku wanasomesha, changamoto ya kwamisha, masafa yanachangia. Tunasoma bila wasi, kwa raha na ikhlasi, maustadhi wamepasi. Hongera tunawaambia, ukweli ni changamoto kwa ulezi wa watoto. Walimu kweli wito hawa wameitikia. Kamati sio mchezo, mwenyekiti ni kigezo, mhasibu maelezo, wajumbe wafuatia. Kamati yetu nzuri, ukweli wapo mahiri, wanajituma kwa ari, chuo kukitumikia. Leo wagraduate wanapewa vyao vyeti, Thanawi ni besti, taaluma na tarbia. Tunakuomba Manani, wazee wape imani, waepushe mitihani, baraka njema afia, wanatupe usikivu, dunia tambara bovu, tena ni mti mkavu. Masomo kufuatilia, kuna hiyo mitandao, mambo yake ni kibao, tuchukue manufao, mabaya kuyaachia. Sote tulohudhuria tunakuomba jalia, madhambi kutufutia na peponi kututia. Ebola yaweko mbali, presha, sukari, ajali, kingani yako Jalali, wewe twakutegemea. Aliyetunga utenzi kwa fani ni mwanafunzi, kama ameovadozi, samahani awambia. Na mimi niliyesoma naomba kusimama, Munawwara wangu mtima, Malindi ndiyo shehia. Na wapa isimu yangu, Ali ni jina langu, na Saifu ni baba yangu. Talikidadi nasomea. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum insha Allah.
Kwa maana mazungumzo ya Kiarabu haya, basi vijana wetu wa awali tamhidi, wanawake na wanaume.
Watakuwa ni Mulhat Mumin na Yusra Salum, na wanaume itakuwa ni Masud Omar na Munir Suleimani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك؟ بخير والحمد لله. ما اسمك؟ اسمي يسرى. وما اسمك؟ اسمي ملحد. إلى اسمي ملحد. إلى أين تذهبين؟ أذهب إلى مدرسة. ما اسم مدرستك؟ اسمها المدرسة المنور إسلامية. أين مدرستك؟ مدرستي في مالندي. جزاك الله خيرا. وأنت كذلك. شكرا، مع السلامة. إلى اللقاء. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
يا أخي، ماذا تفعل في اليوم؟
أذهب إلى مدرسة صباحا وأرجع في الظهر.
وماذا تفعل في الظهر؟
بعدما أتناول الغداء أذهب إلى مدرسة القرآنية.
حسنا، أي دروس تدرسون فيها؟
ندرس القرآن الكريم والأحاديث النبوية الشريفة والفقه وكل علوم الدينية.
متى ترجع؟
أرجع بعد الصلاة العصر ساعة 4:30.
وماذا تفعل في العصر؟
ألعب الكرة، وفي المغرب أذهب إلى الدرس.
ومتى ترجع من الدرس؟
بعد الصلاة العشاء.
ما شاء الله، أنت تقضي وقتك جيدا.
نعم، هكذا يعلمنا أساتذتنا في المدرسة المنورة الإسلامية.
وداعا يا أخي الكريم.
في أمان الله.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa wale ambao pengine kama mimi hawajafahamu vizuri kwamba wakati una umuhimu mkubwa katika kuutumia, ukiutumia vibaya utakuja kujuta. Kwa hivyo mmoja alikuwa akiueleza namna gani anatumia wakati wake, na sie tujitahidi inshallah tutumie nyakati zetu vizuri. Tukiendelea na ratiba yetu sasa, itafuatia somo la fiqh litakalowasilishwa na mwanafunzi wa thalith idadi Hussein Tumba. Wanafunzi wawili hawa ni Hussein Tumba na Adil Nasr.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd.
وقفنا أمامكم لنقدم إليكم المادة الفقه
Tumesimama mbele yenu ili kuwaletea somo la fiqh
من خلال الكتاب متن الغاية والتقريب
kinachotoka katika kitabu cha Matni Ghayat wa Taqrib
للشيخ أحمد بن حسين الأصفهاني رحمه الله تعالى،
alichokitunga Sheikh Ahmad bin Hussein Al-Asfahani, Mwenyezi Mungu amrehemu.
نفعنا الله بعلومه في الدارين آمين.
Mwenyezi Mungu atunufaishe na elimu yake duniani na akhera, amin.
فصل: الاستنجاء وآداب قضاء الحاجة.
Kipambanuzi kuhusu kustanji, yaani kujisafisha baada ya kufanya haja na adabu za kufanya haja.
الاستنجاء لغة القطع، وشرعا إزالة الخارج النجس الملوث
Kustanji kilugha ni kukata, kisheria kuondoa kinachotoka ambacho ni najisi yenye kuchafua inayotoka kwenye utupu kwa kuiondosha pale kwenye utupu kwa kutumia maji au jiwe.
من الفرج عن الفرج بماء أو حجر. الاستنجاء واجب من البول والغائط،
Na kustanji, yaani kujisafisha, ni lazima kutokana na haja ndogo na haja kubwa,
والأفضل أن يستنجي بالأحجار
na bora zaidi ajisafishe kwa kutumia jiwe kisha afuatishe kwa maji,
ثم يتبعها الماء، ويجوز أن يقتصر على الماء
na inajuzu kufupisha kwa kutumia Maji
أو على ثلاثة أحجار ينقي بهن المحل.
au kwa mawe matatu. Atasafisha vizuri kwa mawe hayo pahala palipotoka najisi.
فإن أراد الاقتصار على أحدهما
Ikiwa anataka kufupisha kimoja kati ya viwili hivyo, basi kutumia maji ni bora zaidi.
فالماء أفضل. ويجتنب الاستقبال القبلة
Na ajiepushe kuelekea kibla na kukipa mgongo anapofanya haja jangwani, yaani pahala pasipokuwa na jengo.
واستدبارها في الصحراء. ويجتنب البول والغائط
Na ajiepushe kufanya haja kubwa na haja ndogo katika maji yaliyotuama,
في الماء الراكد وتحت الشجرة المثمرة
na kufanya haja chini ya mti wenye kutoa matunda, na katikati ya njia, na katika vivuli, na katika vishimo.
وفي الطريق والظل والثقب. ولا يتكلم على البول والغائط.
Na wala asizungumze anapofanya haja ndogo na haja kubwa,
ولا يستقبل الشمس ولا القمر.
na wala asielekee jua na wala mwezi, na wala asivipe mgongo viwili hivyo.
ولا يستدبرهما.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea na ratiba yetu sasa, litafuatia somo la tarbia ambalo litawasilishwa na wanafunzi wa faslu awwal. Wanafunzi ni Saidi Ahmed na Aliasa Altar. Wanafunzi tafadhalini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, waqafna amamakum,
Tumesimama mbele yenu
linuqaddima ilaykum maadata at-tarbiyatu al-islamiyya,
ili kuwaletea somo la malezi ya Kiislamu
min khilali kitab Adab wal Akhlaq,
kutoka katika kitabu cha Adabu na Akhlaq
li Sayyid Abdul Qadir Al-Junaid rahimahullah,
alichokitunga Said Abdul Qadir Al-Junaid, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Nafa'ana Allahu bi'ilmihi fid darain. Amin.
Mwenyezi Mungu atupe manufaa kwa elimu yake duniani na akhera. Amin.
Huququl jiran, Aljaru huwa man jawaraka daruhu
Haki za jirani. Jirani ni yule aliyeizunguka nyumba yako katika kila upande,
min kulli jihati, al-aqrab fal-aqrab,
kwa kumtanguliza aliye karibu zaidi, kisha anafuata kwa ukaribu, na ana haki zake.
wa lahu al-huquq, An tabda'ahu bis-salam,
Uanze kumtolea salamu,
wa tasna ma'ahu al-ma'ruf, wal-ihsan, wa in lam yuhsin ilayka huwa,
na umfanyie wema na ihsani, hata kama yeye hayakufanyia wema,
wa an ta'udahu idha marida,
na umkague anapoumwa,
wa tuhanniahu idha fariha,
na umpe pongezi anapofurahi,
wa tu'azziyahu idha usiba,
na umpe pole anapopata na msiba,
wa an tastura ma ta'rifu anhu,
na ustiri unachokujua kwake yeye katika aibu
min aibin, au shay'in ghairi hasanin,
au kitu chengine chochote kisichokuwa wema,
wala tu'ammir an-nadhara ila harimihi,
na wala usikusudie kumwangalia mkewe na nyumba yake,
wa baitihi, wala tatajassas alayhi,
na wala usimchunguze,
wala tudarrihi fi baitihi,
wala usimdhuru katika nyumba yake, wala watoto wake, au njia yake,
wa auladihi, au tariqihi, bi an tad'a al-qamamati amama baitihi,
kwa kumwekea uchafu mbele ya nyumba yake,
au tuz'ijahu bi sauti midyaika,
au kumkera kwa sauti ya redio yako,
wa an tazurahu al-marrata ba'da al-marra,
na uwe na tabia ya kumtembelea kila baada ya muda.
Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaomba radhi, tunaomba mtustahimilie kidogo kwa kiasi kama cha dakika mbili. Tunapata somo la tarbia ambalo litawasilishwa na wanafunzi wa faslu khamis. Wanafunzi watakaoshiriki ni Amina, somo la sira, samahani, si somo la tarbia, ni somo la sira, litawasilishwa na mwanafunzi Amina Sadiki na Maliha Mansur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, waqafna amamakum,
Tumesimama mbele yenu
linuqaddima ilaykum madada sirati nabawi,
ili Kitabu cha Khulasatu Nurul Yaqin
للشيخ عمر عبد الجبار رحمه الله،
alichokitunga Sheikh Umar Abdul Jabbar, Mwenyezi Mungu amrehemu.
نفعنا الله بعلمه في الدارين آمين.
Mwenyezi Mungu atupe manufaa kwa elimu yake duniani na akhera. Amin.
نشأته صلى الله عليه وسلم.
Kukua kwake Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake.
اشتهر صلى الله عليه وسلم
Alikuwa mashuhuri Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, kwa watu wake,
بين قومه بجميع الخصال المحمودة
kwa kila sifa zilizokuwa nzuri, kama ukweli na uaminifu na upole na kuwa na haya na unyenyekevu,
كالصدق والأمانة والحلم والحياء والتواضع حتى لقبوه بالأمين.
mpaka akapewa jina la mwaminifu.
وكان قومه
Na walikuwa watu wake
وعشيرته
na jamaa zake wa karibu walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi makubwa,
يحبونه حبا عظيما ويحترمونه
na alikuwa akimheshimu
احتراما زائدا.
kwa heshima ya ziada.
وقد حفظه الله
Na hakika amemhifadhi Mwenyezi Mungu tokea utotoni mwake
منذ صغره من أعمال الجاهلية،
kutokana na matendo ya kijahili,
فلم يشرب خمرا
na hajapatapo kunywa ulevi,
ولم يسجد لصنم.
na hajawahi kusujudia masanamu,
وأكرمه الله قبل النبوة
na amemkirimu Mwenyezi Mungu kabla ya kupewa utume kwa kumpa miujiza
بمعجزات دلت على عظم مستقبله،
iliyoonyesha utukufu wake wa baadaye.
منها
Miongoni mwa miujiza hiyo
تسخير الغمامة له
kudhalilika kwa mawingu kwake yeye
في سفرته الثانية إلى الشام.
katika safari yake ya pili kuelekea mji wa Sham. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa mtakuinueni katika viti, mtabakia hapo hapo, lakini tunakuja katika kusikiliza kasida kwa wale wapenzi wa kasida. Wanafunzi wa kasida, tafadhalini njooni mtupe mambo mliotuandalia.
وبركاته. عليكم سلامي أول كلامي لكم واحترامي، جرى وسر الهدوء السكينة يا أهل المدينة. عليكم سلامي أول كلامي لكم واحترامي، جرى وسر الهدوء
Mmefurahi kwa kusikia vijana walivyoghani na maneno yao waliotufikishia, kwa waliofahamu wameyafahamu na tunataraji mmeyafahamu. Sasa tukiendelea mbele, sasa itafuatia somo la fiqh. Tunaomba tumsikilize uzuri huyu mwana fiqh, lakini mtindo wake atakayokuja nao tofauti na ile mitindo iliyotangulia. Yeye atatumia lugha moja kwa moja ile iliyokuwepo katika kitabu, lugha ya Kiarabu. Ataifikisha maudhui yake kwa lugha ya Kiarabu. Tunaomba tumsikilize vizuri, ili baadaye kama kumweka sawa kidogo, tunaweza tukasaidia katika hilo. Mwanafunzi atakayeshiriki ni Sabra, ambaye yeye ni katika waliomaliza thalith thanawi. Mwanafunzi Sabra, tafadhali.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اسمي صبرا بنت شعبان، واقفة أمامكم لأقدم إليكم مادة الفقه في باب الغسل في الموضوع أغسال المسنونة من خلال كتاب عمدة السالك وعمدة الناسك للشيخ محمد الزهري الغمراوي رحمه الله، ونفعنا الله بعلمه في الدارين آمين. فصل في أغسال المسنونة. قال المؤلف رحمه الله: يسن غسل الجمعة والعيدين والكسوفين والاستسقاء، ومن غسل الميت والمجنون والمغمى عليه إذا أفاق، وللإحرام، ولدخول مكة المشرفة، وللوقوف بعرفة، وللطواف والسعي، ولدخول مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبالمشعر الحرام، وثلاثة لرمي الجمار أيام التشريق. أولا نريد أن نعرف المراد بأغسال المسنونة. الأغسال المسنونة هي مجموعة من الأغسال التي تندب لكل مسلم أن يغتسل بطريقة المسنونة إذا طرأ عليه السبب. الأغسال المسنونة كثيرة، وذكر المؤلف هنا بعضها، وسأشرح خمسة منها. في قوله يسن غسل الجمعة، وهو أفضلها في كل يوم الجمعة لمن يريد حضور صلاة الجمعة. أما الذي لم يحضر لا يسن الغسل عليه، ويدخل وقته بطلوع الفجر ويخرج وقته باليأس من حضور الجمعة. والأفضل تأخيره إلى عند إرادة الخروج للصلاة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل. وقوله غسل العيدين، أي من أغسال المسنونة غسل العيدين، وهما عيد الفطر وعيد الأضحى. ويدخل وقته من منتصف الليل ويخرج وقته بغروب الشمس. ويسن غسل اليوم لا لمن يريد حضور صلاة فقط، فيسن ولو من حائض وغير مميز، لأن يوم العيد يوم الزينة والفرح والسرور، فسن الغسل له. وقوله الكسوفين، فالمراد هنا كسوف القمر وكسوف الشمس، فيسن الغسل فيهما، ويدخل وقتهما بابتداء التغيير، ويخرج وقتهما بفعل الصلاة. وقوله الاستسقاء، ويسن الغسل عند إرادة الاستسقاء إن طلب إنزال المطر من الله تعالى عند انقطاعه أو قلته، ويسن الغسل قبل الخروج للصلاة. ويستحب ثالثا قياسا على الجمعة والعيدين، لأنها في معناها من حيث مشروعية الجماعة فيها واجتماع الناس فيها. ويدخل وقته إذا كان منفردا عند إرادة الصلاة، ويخرج وقته بفعل الصلاة. وقوله ومن غسل الميت، أي يسن لمن غسل ميتا أن يغتسل ولو كان الميت كافرا. وأيضا إذا كان الغاسل حائضا أو نفساء تندب الغسل، لقوله صلى الله عليه وسلم: من غسل ميتا فليغتسل. ويدخل وقته بالفراغ من غسل الميت، ويخرج وقته بالإعراض عنه.
وإلى هنا نكتفي بهذا الموضوع. إن كان فيه أي استفسار أو توضيحات منكم نرحب بها، والله أعلم.
Haya, tumesikia maudhui hiyo kiasi kwa tumefaidika. Sasa tumeona leo katika uwanja huu tutoe fursa kwa yoyote kati yenu kama atakuwa na maelekezo, ana maulizo, lakini kwa lugha hiyo aliyotumia yeye, kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kushauri kitu kumwambia yeye, sio si katika maudhui yake, basi tunaomba, lakini fursa hizi ni mbili tu bwana wenyewe, sababu tuokoe muda. Kama yuko mtu tunaomba suala labda au anataka kutia maelezo zaidi. Tafadhali.
وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
سؤالي إليها كما يلي: لماذا سن غسل العيد للمرأة وهي حائض؟ فهم جيد؟
ترجم السؤال.
لماذا سن غسل العيد للمرأة وهي حائض؟ فهمت جيدا؟
لأن في يوم العيد يوم الزينة والفرح والسرور، أليس كذلك؟ إذا فسن الغسل له، والغسل متعلق بذلك اليوم، يعني يوم العيد، وإلا فلا.
Barakallahu fik. Naam, kama kuna swala jingine.
ولم يغتسل في يوم الجمعة، ما حكم هذا؟ هل يأثم؟ هل مكروه؟ هل حرام؟ الذي حضر في المسجد ولم يغتسل أبدا، وكان عادته لم يغتسل أبدا. فهمت؟ ما الحكم الذي يحضر في المسجد في يوم الجمعة ولم يغتسل، وعادة لم يغتسل، يذهب في المسجد ويصلي في الجمعة، يعني يعيش يعني مكروه، يعني يعيش ماذا أقول، أنا أقول لك يعني دائما يعني لم يغتسل أبدا، يذهب مثلا إلى المسجد والناس يكرهونه أو يكرهونه أبدا، ما حكمه؟ هل حرام؟ هل مكروه؟ أو
ليس حقيقة لم يجب هذه يعني السنة، لأن هذه الغسل سنة.
Barakallahu fik.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على حسن استماعكم.
Jazakallahu khair. Tunataraji tumepata pati, lakini vile vile kuweza kuona mwanafunzi wetu namna gani tunampa uzoefu kwamba asizoee kupokea tu, lakini awe tayari kutoa na yeye. Na alhamdulillah tumemuona kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia. Tumuombee dua yeye na wengine, Mwenyezi Mungu awape uwezo wa namna hiyo ili elimu hii ipate kuenea katika ulimwengu mzima. Tukiendelea sasa, tutaendelea na maudhui ya nahwu, yani kwa Kiingereza ni somo la grama hili, nalo vile vile litakuja kuwasilishwa katika mtindo kama aliowasilisha mwanafunzi aliyemaliza, naye ni Muhammad Abdul Qadir, ndio atawasilisha maudhui hii ya somo la nahwu. Katika kipengele gani tutamsikia wenyewe wenye kujua nahwu. Sasa mwanafunzi, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد عبد القادر محمد. وقفت هنا أم وقفت أمامكم لأقدم إليكم مادة النحو في الموضوع الفاعل من خلال كتاب شرح الأزهرية لمجموعة من العلماء، ونفعنا الله بعلومهم في الدارين، اللهم آمين. الفاعل كما قال المؤلف هو اسم صريح أو مؤول بالصريح سبقه الفعل، أو اسم يشبه الفعل على جهة وقوعه منه أو اتصافه به. لابد أن نشرح هذا التعريف ولو بالاختصار. يقصد المؤلف هنا أن الفاعل يجب أن يكون اسما، والاسم لا يشمل الفعل ولا الحرف، ولا يكون أحد منهما فاعل. وقوله اسما صريح أي قد يكون الفاعل اسما صريح ومعنى اسم صريح هو اسم ظاهر، نحو قام زيد. قام زيد، فزيد في هذه الجملة هو الفاعل. وقوله مؤولا بالصريح، أي وقد يكون الفاعل مؤولا بالصريح. ومعنى مؤولا بالصريح هو لفظ حاصل في عدد الألفاظ المؤولة في الاسم، نحو قولنا يعجبني ما صنعت، فالاسم المفهوم من جملة ما صنعت وهو صنعك، فهو الفاعل المؤول بالصريح. وقال المؤلف أيضا في التعريف سبقه الفعل، يعني يجب أن يكون الفاعل مسبوقا بفعل مبني للمعلوم، وإلا فلا يكون فاعل بل يكون مبتدأ إن سبق الفعل، أو نائب الفاعل إن سبقه فعل مبني للمجهول، نحو قرأ الطالب. قرأ الطالب، الطالب هنا هو الفاعل، لماذا؟ لأنه سبقه فعل مبني للمعلوم. وقوله أو اسم يشبه الفعل، ومعنى اسم يشبه الفعل إشباهه بالفعل في العمل والدلالة، يعني أن بعض الأسماء يمكن أن تكون فاعلا إذا سبق عليه ما تشبه الفعل في معناه وتعمل عمل الفعل، مثل اسم الفاعل والمصدر واسم التفضيل والصفة المشبه بالاسم الفاعل، فكلها ترفع الفاعل كالفعل. مثال: محمد حسن وجهه، فكلمة حسن هنا هو صفة مشبهة بالاسم الفاعل تعمل عمل الفعل، ووجهه هنا هو الفاعل. أيها الحاضرون الكرام، ولولا ضيق الوقت لأتيت أمثلة لكل واحد منها. دعوني أن آخذ القطعة المتبقية من التعريف. وقال المؤلف أيضا على جهة وقوعه منه، ومعنى على جهة وقوعه منه يعني من أحدث الفعل بذاته، نحو قولنا خلق الله كل ما تراه، فالله هنا هو الفاعل الحقيقي. لماذا؟ لأنه هو الذي أوجد الأشياء كلها. وانتهى كلامه بقوله أو اتصافه به. ومعنى اتصافه به يقصد المؤلف من تلبس به الفعل، يعني قد يكون الفاعل غير موجد للفعل الحقيقة بل يتلبس به، مثل تحرك الشجر، فكلمة الشجر في هذه الجملة تعرب فاعلا، ولكن هذا الإعراب لم يوافق المعنى اللغوي لكلمة الفاعل. لماذا؟ لأنه ليس هو من أوجد الفعل الحقيقة وما باشره بنفسه، لأن الشجر هنا لم يفعل شيء، لذلك قال المؤلف أو اتصافه به، أي وإن لم يكن موجدا للفعل. وإلى هنا نكتفي بهذا الموضوع، إلا إن كان فيه أي استفسار أو تنقيحات منكم أرحب بها.
Tumesikia maudhui ya nahau hiyo katika upande wa fa'il. Kwa hivyo yule ambaye ana istifsar, ana swali, shekhe yuko mbele hapa,
السلام عليكم.
Waalaikum.
من كلامك قلت أن الفاعل إما صريح أو مؤول أي مفسر. هل ممكن أن تعطينا إعراب جملة قام زيد؟ أين الفاعل وكيف يكون إعرابه؟
هو الفاعل في هذه الجملة، وإعرابه يعني قام زيد، قام فعل ماضي مبني على الفتح، زيد فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
Shukran. Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
سؤالي: أريد أن تعين الفاعل في هذه الجملة. جاء أبو زيد. نعم، عين الفاعل في هذه الجملة.
أبو.
Hatukuona mkono wa tatu, ingawa nasikia wengine ananiashiria. Katokeza mama mmoja, tunampa fursa kwa kuwa hatukuwahi kupata mama hata mmoja.
كتبت الرسالة.
شكرا لك. كتبت فعل الماضي مبني على السكون لاتصاله بتاء متحركة، وتاء المتحركة ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. الرسالة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره.
Jazakallahu khair.
Kwenye kura hii. Sasa tukiendelea mbele, sasa hivi kitachofuata baada ya kumaliza mafunzo haya ambayo ya kawaida ya darasani, vile vile hapa katika madrasa yetu tuna mafunzo ya amali ambayo kwa sasa tunasikia hata maskulini yanataka kuingizwa. Si alhamdulillah tushaingiza kabla ya kuingizwa huko. Tuna mwaka wa pili huu wanafunzi wetu hapa wanafundishwa masomo ya amali, ikiwemo somo la umeme na kwa wanaume na vile vile somo la ushoni kwa wanawake. Masomo haya hawakulazimishwa watoto katika kuyasoma, wamekhiarishwa kwa sababu muda wake unakuwa muda ule zaidi wakati wa masomo ya kawaida. Sio huwa tunaondoka kama saa 6 kasorobo, lakini kwa yule ambaye atajiorodhesha kwamba yeye anataka kusoma somo hili la umeme au la ushoni, inabidi aongeze muda kuanzia 6 kasorobo pale mpaka saa 7. Na miongoni mwa wanafunzi ambao wamejitokeza katika kupenda umeme, tunaye mmoja hapa, mwanafunzi Ayubu. Tumtizame katuandalia nini leo kutuonesha katika.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wazee, wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuliosimama mbele yenu hapa ni miongoni mwa wanafunzi ambao tumehitimu mafunzo ya amali, yaani mafunzo ya ufundi kwa mwaka 1436, kwa mwaka 1436 Hijiria sawa na mwaka 2014 Miladia. Ndugu mgeni rasmi, kwa leo inshallah tutaelezeni miongoni mwa yale mafunzo mazuri ambayo tumejifunza katika mafunzo haya ya umeme. Na leo inshallah tutaangalia sehemu kuu mbili katika mafunzo yetu ya leo. Kwanza, umeme kama umeme, fundi anatakiwa achukue tahadhari ya hali ya juu, ikiwemo ni kuvaa mavazi maalum kama nilivyovaa mimi hapa. Pili, tunaangalia sehemu kuu za umeme. Umeme una sehemu zifuatazo. Kwanza, kuna vyanzo vya umeme, navyo ni kama ifuatavyo. Kuna umeme ambao unazalishwa kwa kutumia maji, kitaalamu tunaita hydroelectric power. Pia kuna umeme ambao huzalishwa kwa kutumia nyuklia. Kuna umeme ambao huzalishwa kwa kutumia mawimbi ya bahari. Kuna umeme ambao huzalishwa kwa kutumia upepo na vyanzo vingi vinginevyo. Pili, jinsi ya kusafirisha umeme. Umeme husafirishwa kwa kutumia nyaya za aina kuu mbili, nyaya ambazo zimetengenezwa kwa kutumia aluminium na copper. Vile vile sehemu ya tatu ni matumizi ya umeme. Umeme hutumika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo majumbani, mahospitalini, viwandani na sehemu nyingi nyinginezo. Na sehemu yetu ya pili kwa leo inshallah tutaonesheni ni jinsi gani mafundi wa umeme njia ambazo hutumia katika kufanya fitting katika majumba zetu. Hapa leo mbele yenu tuna njia kuu mbili na tutawaonyesha tofauti zake na ipi njia bora zaidi ya kutumika katika majumba yetu, nayo ni kama ifuatavyo. Tuna njia yetu ya kwanza hapa, hii tunaita ni njia ya series, ni njia ya mlalo. Hii kama tulivyoona wakati tulipoosha hapa, tunaona kwamba taa zetu zinasinzia. Kwa hivyo tunasema kwamba njia hii sio nzuri sana kutumika katika majumba zetu kwa sababu ina hasara ifuatayo. Endapo katika taa zetu mbili hizi tutachomoa moja hapa au imeungua moja katika taa hizi, basi kama utakuwa umetumia njia hii katika nyumba yako, basi taa za nyumba nzima hazitowaka kwa sababu ya kuathirika taa moja tu, na ndio maana tunasema kwamba njia hii sio nzuri. Labda tutoe moja ili tuone matokeo yake. Nafikiri tumeona baada ya kuchomoa balbu moja, balbu iliyobakia nayo imezima, na hii ni sawa sawa na ukitumia njia hii katika kufiti katika majumba yetu. Njia ya pili ni njia ya parallel.
Nayo kama tulivyoona wakati tunawasha hapa, kwa kweli balbu zile na hizi zote ni sawa sawa, hizi volti 60 na hizi volti 60, lakini kutokana na kwamba njia ni tofauti, na ndio maana tunaona tofauti. Na kwa hakika njia hii ndio ambayo tunatumia majumbani mwetu. Kwa kweli taa zetu zimewaka kwa mwangaza mkubwa na zinapendeza kabisa. Na miongoni mwa faida ya njia hii ni kwamba endapo ikitokezea taa moja imeungua katika nyumba zetu, basi taa zilizobakia zitaendelea kuwaka kama kawaida. Kama tunavyoona mara nyingi majumbani mwetu taa zikishakaa kwa muda mrefu huwa zinaungua, lakini tunaona kwamba taa nyingine zinaendelea kuwaka kama kawaida. Labda tuchomoe taa moja tuone matokezo yake. Tunaona kwamba tumechomoa taa yetu, lakini taa iliyobakia inaendelea kuwaka kama kawaida. Kwa hivyo hii ndio njia pekee ambayo mafundi wanapendelea sana kuitumia katika majumba yetu. Kwa hayo machache, ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa walimu wetu wa madrasa kwa makusudi kuamua kutuwekea mafunzo haya, kwani kwa hakika mafunzo haya yatatupa sisi hamasa. Endapo tutaondoka katika mazingira ya madrasa, basi hatutegemea serikali kutuajiri na bali tutaweza kujiajiri wenyewe. Vile vile tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mwalimu wetu muhusika zaidi ambaye ametupa mwanga kwa kutufunza mafunzo haya, Mwalimu Hafidh Ali. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri inshallah. Na kwa hayo machache, ndugu mgeni rasmi, hatuna la zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru tumeona mafunzo ya mali hayo. Tumeambiwa vijana wanasema watajiajiri wenyewe, hawataki kuajiriwa. Sasa alhamdulillah, neema hiyo. Sasa vile vile tuwaone na vile upande wa pili akina mama. Atakuja mwanafunzi Zulekha atuoneshe na yeye namna gani anafundishwa kushona. Mwanafunzi Zulekha, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Asante ndugu mwenyekiti, asante wazazi. Kama mnavyoelewa ya kwamba hapa chuoni kwetu tunasomeshwa masomo mbalimbali, miongoni mwa hayo kompyuta, ushoni na ufundi. Ila ufundi ni kwa upande wa wanaume na ushoni ni kwa upande wa wanafunzi. Miongoni mwa hizo kanzu tulizoweza kuzishona naweza kukuonesheni. Bismillah. Ndugu wazazi, ndugu mwenyekiti, kama mnavyoiona kanzu hii tumeweza kufundishwa hapa chuoni kwetu na kuishona. Kama mnavyoiona kanzu ya mtoto mchanga, kanzu hii imeungwa kifua kama mnavyoiona, na nyuma tumeweza kuitia vifungo, na ni kanzu ya kawaida tu, haina shepu kwa sababu ni kanzu ya mtoto mchanga. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyoiona kanzu ya pili, na hii ni kanzu ya kawaida ambayo tunasema kanzu ya mwamvuli. Chini tumeitia sinja kama mnavyoiona, tukajaribu kuitia na laini, baada yake nyuma tukaitia zipu, nayo tumeiunga kifua na mikono ya kawaida kama mnavyoiona wazazi. Kanzu ya tatu ni hii, tunaweza kusema ni kanzu ya eshe ambayo ndio tuliofunzwa hapa chuoni kwetu kushona kama mnavyoiona. Baada yake kanzu hii imeungwa mikono, chini hatujaiunga kifua, hapa ni ya kawaida tu ya moja kwa moja, na huku nyuma ni ya moja kwa moja, ila tumejaribu kuunda tu ubunifu aliotufundisha mwalimu wetu. Na kanzu ya tatu tuliofundishwa hapa chuoni kwetu na mwalimu wetu ni kama hii mnavyoiona. Hii ni kanzu ya kawaida, nayo hatujaiunga kifua, na ni kanzu ya mtu mzima ambayo ina mikono mirefu tu ya kawaida kama mnavyoiona, na huku chini hatujaitia zipu na mbele hatujaikata kifua, ni kwa sababu kanzu ya mtu mzima. Tunamshukuru ndugu mwenyekiti, tunawashukuru walimu wetu kwa kutufundisha vizuri Kutupa elimu ya ushoni kama hii. Elimu hii itatusaidia hata mbele tunakokwenda. Na pia tunawashukuru mwalimu wetu Bitatu aliyetufundisha elimu hii. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mafunzo ya, kwa hivyo kama una nguo za mwanao unaweza kuleta hapa ukashonewa inshallah. Alafu jingine kanikumbusha hapa Zulekha, ni kwa sikulisema kwamba vile vile tunawafunza vijana wetu hapa kompyuta, na leo inshallah katika vijana tupata vyeti, baadhi yao mtaona baadhi ya vijana wamemaliza kozi 5 za kompyuta watakabidhiwa vyeti vyao hapa. Kwa hivyo hii ni kuonesha faraja kubwa, na yote hii ni mashirikiano yenu, mkishirikiana na sisi tukafikia hapo. Tunaomba nguvu zenu mzidi kuziongeza kwetu sisi. Sasa naona kundi hilo linakuja katika jukwaa, msishtuke. Hao tunasema ni wazee hao. Wazee wamekutana pamoja, wanajadili mambo ya mtaa wao, wakiwemo mashehe, wakiwemo watu wa kawaida, wakiwemo machakibovu, wote wamo humo. Sasa tuwasikilize nini watakijadili, mwisho watafikia suluhisho gani. Wanafunzi tafadhalini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, wazee wenzangu, kabla ya kuanza kikao chetu hiki, ni vyema tukampisha shekhe hapa akatufungulia kikao chetu kwa dua. Naam Sheikh, tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Baada ya dua, wazee wenzangu, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa. Tukisikia mbiu ya mgambo imelia, tujue kuna jambo. Hivyo basi tumeitana hapa kujadiliana na kuzungumza juu ya suala la mporomoko wa maadili kwa watoto wetu. Kiukweli sisi hapa ndio wazee wa mtaa huu. Michango yenu ndiyo itakayotoa suluhisho ya jambo hili. Wazee, hali ya tabia za watoto wetu hivi sasa ni mbaya sana, hivyo kuna ulazima hasa wa kukaa na kulizungumza suala hili. Kwa hivyo wazee, tumeitana hapa, kila mwenye mchango wake, mawazo yake juu ya suala hili awe tayari kuchangia. Nadhani nafasi ziko wazi sasa hivi za kuchangia, kwa hivyo tuanze kuchangia wazee. Naam, mwenye mchango, mawazo. Bi Fatma.
Assalamu alaikum. Mwenyekiti, nalo neno maana kila mtu linamgusa. Nilikuwa naisubiri kwa hamu siku hii, maana huu si mtihani, ni bonge la examination. Kuna hivyo viduku siku hizi watoto wetu wa kiume wanakata nywele na kupaka rangi. Hili sio jambo zuri kabisa la kuachia watoto wakafanya. Na hivyo vimodo vinavyovaliwa ndo havisemeki, alimradi ni mtihani tu. Jamani, akina mama, tunawaruhusu kuwachukua watoto wetu maharusini sio jambo zuri, kwa sababu kila kitu kinaenda na wakati wake. Pia tusiwape uhuru watoto wetu wa kujipamba au kukata mikato wanayotaka wenyewe. Hawa watoto tumewazaa wenyewe tu, wasituburuze tu, kwani pia Mwenyezi Mungu ametupa amana. Kwa hiyo wazee wenzangu, tunatakiwa tuwalee pamoja na ushirikiano watoto wetu. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante Bi Fatma kwa mchango wako. Wazee, tunaendelea na kikao chetu. Mwenye kutaka kuchangia. Mzee Hassan.
Mwenyekiti, mimi nilidhani kuna jambo kubwa la maana tumetiwa hapa, kumbe upumbavu huu. Jamani, siku hizi dunia ya kileo ya sayansi na teknolojia, yale mambo ya mabibi na mababu yamepitwa na wakati. Nyie mpaka leo mnayo wazee? Na ushangaeni sana nyie mpaka leo mnayo. Alafu mwenyekiti, nikuulize swali. Hivi kuna kosa gani mtoto kukata mikato ya kisasa? Mwenyekiti, kuna kosa gani mtoto kukata mikato ya kisasa?
Hamna. Lakini mwakae muwajadili tu watoto. Yeye na yale mambo ya kuamkia watu tena, ukawasimamia, ukabusu mikono yale. Lile jambo la kwanza mzee kwanza, alafu kufuatia mdogo jamani. Jambo la kwanza mzee, alafu kufuatia mdogo. Alafu watu wa siku hizi mwenyekiti wana akili. Maana wako sawa na wazee. Hata ukiangalia vyakula vyao vya kileo, maziwa, matunda na vinginevyo vingi tu. Yaani vinapatikana kwenye vikopo maalum, tena kwa vipimo maalum. Lakini zamani wao wanajilia tu wazee, mpaka maganda mafenesi wanakula tu wao. Sasa mzee mwenyekiti, tukiwa tunalia watoto sasa hivi watafikia nao watakula maganda mafenesi. Mwenyekiti, hichi kikao kinatuhusu sote wanaume na watu wazima au vipi? Maana sisi sio tunakaa na watoto majumbani, wanaokaa ni wanawake, watoto wazee wa kike. Sisi hatuhusiki. Mwenyekiti, hatuhusiki. Ulikuwa waite pembeni wanawake waeleze mambo haya. So sisi wanaume tumeacha makazi yetu maofisini huko, tunakuja kwenye upumbavu. Kumbe mimi sijakufikana na wewe mwenyekiti bwana. Nasubiri hapo mwisho wa mwezi nipokee mshahara. Yaani nitaka wale wanangu napeleka saluni, mashopping, kata nywele wanazotaka wenye wao, na ikiwezekana na mbele kinyozi awatie manyoya ya farasi na mtaona yenye wenu. Sawa mwenyekiti? Mimi bwana nasema watoto waache waende na wakati bwana. Tusiwabughudhi, yaani ni kwamba na hivyo.
Mpaka mimi kufika hapa. Pili, nakushukuru ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na mimi kwa ajili ya kuchangia. Wazee wenzangu, sio desturi na sio vizuri kuwaachia watoto walokuwa hawajawahi kuolewa kwenda maharusini. Sio vizuri jamani. Wazee nyie, hebu tuoneni haya tena. Halafu basi huko maharusini huko, hichi kichwa lazima kikuume kwanza. Utakuta watu wamejipaka mapoda, sijui rangi sijui nini, mimi sifahamu. Halafu basi humjui mtoto wala humjui mzazi mule ndani, wamefanana kama Wachina. Jamani, kwani vizuri hivyo? Jengine ndugu mwenyekiti, hii desturi ya kuwaachia watoto kurudi nyumbani saa watakazo, lazima tuliangalie hili jambo, kwa sababu hatujui nini nje kinawapata. Wazazi tusiwe hivyo jamani, tunaachia watoto saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 wanakaa nje, wao walinzi. Walahi ndugu mwenyekiti, mimi kujadili mambo kama haya nina furaha sana, na furaha kabisa kabisa. Wazee wenzangu, tusijifanye tuko bize na dunia. Tunapita tu hapa, mnakaa kwenye mabao kule, mnacheza mazuna, karata, mnapoteza muda tu, watoto wanapotea. Halafu tunajiuliza eti wanaharibika kwa kitu gani? Nyenyewe. Jengine ndugu mwenyekiti, nililoliona mimi kama mimi, huu umekuwa ulimwengu wa mabata. Watoto baada ya kuwaendesha sisi, wao ndo watoto wanatuendesha sisi. Jamani, hivi ndivyo kwani ndio tunapokwenda? Hata shehe mmoja nilimsikia majumbani siku hizi watoto kwa majumbani huko wamekuwa wafalme. Wazazi mmekuwa vijakazi. Lazima muliangalie bwana hili. Sasa itakuwa tumewazaa wametuzaa. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante Mzee Suleiman kwa mchango wako na mawazo yako. Mwingine anayetaka kuchangia? Bi Faiza.
Salamu alaikum. Mwenyekiti, yani katika siku ilionifurahisha sana leo ya kwanza, maana juzi tumekwenda hapo harusini Grand Palace, sina la kukwambia. Kuna huyo mtoto wa Bi Ahlamu alipojipamba, maana yeye kope kaongezea, nywele kaongezea, alimradi mtihani.
Tena basi wazee wenzangu badala ya kumkataza wamekaa pembeni, eti wanamwangalia yeye vituko na visa vyake, na wengine wananyanyuka wanamshangilia na kumtunza juu. Si kama hatuwajui watoto wa siku hizi jamani, wazee wenzangu hawajapigiwa wanacheza, je wakipigiwa? Alafu mwenyekiti, nahisi huu muda watoto kwenda chuoni umekuwa mdogo, mara mtoto anakwenda, mara haendi, mara anachelewa. Ukiuliza muda wote mtoto uko skulini, matuition na makambi. Mtoto jamani, darasa la kwanza au la pili, tuition za nini? Angalau angekuwa form 2 au form 4. Jamani wazee wenzangu, tumezidi tena, na sisi wazee wa kike ndio walezi, tusifichane. Tukitaka hawa watoto wetu wabadilike, tunaweza kuwabadilisha kwa mikono yetu. Asante mwenyekiti.
Asante Bi Faiza kwa mchango wako na mawazo yako. Nadhani wazee mnasikia michango ya wazee wenzetu hapa. Kwa hivyo kila mwenye mchango wake na yeye awe tayari kuchangia. Bi Ahlam.
He? Makubwa haya mwenyekiti, inahusu nani ni tena sisi watu wazima kutajana majina mbele za watu? Eti kila mtu ana mtoto wake na anajua jinsi gani ya kumlea. Tusibebeshane bure majukumu yasiotuhusu. Mwenyekiti, ni haki kweli mtoto aende harusini bila kujipamba? Hiyo itakuwa harusi au maziko? Unataka mtoto aende harusini bila kujipaka bila unataka mtoto atoke mweupe kaa picha ya X-ray? Huo ushamba tu. Mimi mwanangu ndo namnunulia haswa, kwa sababu kupendeza kwa mtoto wa kike ni lazima. Why not wazee wenzangu, wakati pesa zimeletwa na kazi zao kutoka Marekani? Sasa mwenyekiti, naona sikuelewi tu hapa, tunazungumza watoto, watu wazima, naona tunapotezana muda tu. Asante.
Asante Bi Ahlam kwa mchango wako na mawazo yako. Wazee mwingine mwenye mchango, mawazo? Naam, Bi Ummi.
Asante mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Assalamu alaikum. Mwenyekiti, tumekuja hapa sio kwa nia mbaya wala kutajana majina. Tumeacha mangapi majumbani mwetu? Wazee wenzangu, lilotuleta hapa ni kutafuta suluhisho la watoto wetu. Jamani, dunia imeharibika, tuhakikisheni watoto wetu wanarudi mapema majumbani mwao na hata ikiwezekana waende wakachukuliwe chuoni au skuli. Wazee wenzangu, pia kuna mambo mingi ambayo yanaoharibu watoto wetu bila sisi kujua. Kwa mfano TV na simu. Tusiwaache kabisa watoto wetu kutizama TV peke yao, watatizama mambo yasiyowahusu. Na hizo simu hizo, ndio hazisemeki. Kila kitu unakipata humo ndani, mpaka choo unakipata humo ndani ya simu. Subhanallah. Na wazee wenzangu, vile vile watoto marafiki wabaya pia wanazidi kuwapoteza watoto wetu. Sisi tumo ndani majumbani mwetu, wao wako nje muda mrefu, hatujui nini wanafanya. Wamekaa mabarazani wanapoteza muda, na pia wanakaa kwenye vikundi tofauti. Kwa hiyo wazee wenzangu, nilioomba mimi tushirikiane katika kuwalea watoto wetu kwa uzuri na mapenzi ya dhati. Na pia Mzee Hassan, ulilizungumzia suala la kwamba wazee wa kike peke yao wakae wazee nyumbani walee wanao. Sio kweli kabisa, kwa kuwa wao ndio wao peke yao ndio waliowazaa watoto. Tunatakiwa tushirikiane, sio tukae tutumbiane mizigo kwa kuwa tunazaa peke yetu. Kwa hiyo nakuomba wazee wenzangu, tushirikiane katika kuwalea watoto wetu kwa uzuri. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante Bi Ummi kwa mchango wako na mawazo yako. Wazee, tunaendelea na kikao chetu. Naona wazee wa kiume mmelala, au ndo kama alivyosema hapa mwenzetu kwamba hakihusu kikao hiki. Kwa hiyo tuchangie wazee. Mzee Abu.
Halo, 3 million kwenye benki weka. Mwenyekiti, mambo gani tunafanyiana? Sisi tunaacha kazi zetu huko na tuleta hapa, na ndio maana mzee Hassan mwanzo nimekwambia tusende vikao hivi, tusende, hakuna jipya. Waswahili mambo yao yale yale tu.
Shirikieni. Sisi huko tunakabidhiwa maendeleo, tunayaacha, tunakuja hapa mnatuletea vikao vya watoto. Lakini sishangai hunijui, bandarini meli haitoki bila saini yangu, uwanja ndege, ndege haitui bila kusikia kauli yangu, makontenani, makontena hayatoki bila kuona sura yangu. Sasa tunakuja kupotezana muda hapa. Mwenyekiti, nakuheshimu bwana. Wazee wenzangu, nadhani bado tupo katika zama za zamani. Hebu amkeni basi, amkeni. Lakini sishangai mnakuja hapa na visimu vya Nokia tochi, na sasa hivi tupo na ulimwengu wa Galaxy bwana. Galaxy. Ha? Mimi mwanangu bwana anatumia Galaxy Note 3 na tena handsome na kukata staili za nywele anazotaka. Ndio mwenyewe na mie nina pesa basi. Na weekend basi napeleka sinema kuangalia movie. Sitaki mchezo. Pesa zitumie kabla hujawa kizee. Sawa mwenyekiti. Na pia jambo moja nalokumbuka, walimu wa skuli wakipita tunaenda na chochote wanachotaka tunawakubalia, lakini walimu wa chuoni tunajua hana jipya. Kila siku vikao vya watoto, mara pesa za mwezi, watoto wanachelewa kuja chuoni, hawana jipya. Ndio maana mimi nakuwa hata sendi na mtumo wao mfanya kazi. Haya, nenda wewe kasikilize. Mwenyekiti, ningeomba jambo moja la mwisho, tuwaachieni watoto waende na wakati, waacheni wale ujana wao. Si hatukubughudhiwa bwana tulipokuwa watoto, tumekula ujana wetu vya kutosha. Asante.
Asante Mzee Abu kwa mchango wako na mawazo yako. Nadhani wazee, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tumeitana hapa ili kutafuta suluhisho ya tatizo hili. Kwa hivyo wazee, tupunguze jazba ili tufikie lengo letu la kikao hichi. Naam, tunaendelea na kikao chetu. Mwenye mchango, mawazo. Mzee Abdallah.
Asante mwenyekiti. Assalamu alaikum. Mwenyekiti, Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wazee wenzangu, sote tukiwa katika kitu kimoja tukakemea mabaya yasitendeke, basi watoto wetu watahofia kuyatenda. Lakini ikiwa wengine tunakubali, wengine tunakataa, basi itakuwa hatufikii lengo. Zama hizi zimebadilika. Zamani mtoto akifanya kosa, mzee yuko tayari mwanawe aadhibishwe, lakini sasa hivi inakuwa lawama kubwa kumwadabisha mtoto. Na ukiuliza hapa kati yetu sisi, hakuna hata mmoja anayetaka mwanawe aharibikiwe, au yupo? Sasa watoto tunapowaachia wakate nywele watakavyo, waende watakavyo, wafanye watakavyo, wajipambe watakavyo, si ndio mwanzo kuharibika? Mtoto haharibiki ghafla tu kama ndimu kuitia kwenye maziwa. Kila leo watoto wanakaa na kuvumbua matuition ndani ya muda wa madrasa. Matokezo yake inakuwa skuli na matuition tu. Madrasa atakwenda saa ngapi? Eti madrasa watakwenda saa ngapi? Na kuna baadhi ya hayo maskuli hayo, subhanallah, watoto wanajua muda wa kwenda tu, wakati muda wa kurudi hawaujui. Kila leo muda unabadilika, kila siku muda unabadilika, matokezo yake wanakosa hata muda wa kwenda vyuoni. Hivyo mwenyekiti, lazima tuwe pamoja katika kushirikiana na kuwalea watoto wetu katika msingi uliokuwa bora. Asante.
Asante Mzee Abdallah kwa mchango wako na mawazo yako. Naona wazee muda unazidi kutuacha mkono, kwa hiyo ni vyema tukampa nafasi shekhe hapa, naona na yeye ana machache ya kuchangia. Naam Sheikh, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah bin Muhammad bihuquqillahi ma dhaqat al-amru illa farajaha Allah. Amma ba'd. Ndugu wazee wenzangu, tumeitana hapa kujadiliana, kusaidiana na kurekebishana juu ya mporomoko wa maadili ya vijana wetu. Kwa kweli wazee wenzangu, nimeyasikia yote mliokuwa mkiyazungumza, lakini alhamdulillah tunaona kwamba bado Wapo miongoni wachache miongoni mwa wazee bado wanatambua majukumu yao kama ni wazee kwa watoto wao, lakini inaonekana kwamba wengi wa wazee hivi sasa hatujatambua nini wajibu wetu kwa watoto wetu. Hivyo basi, wazee wenzangu, kwa kweli suala la kutunza na kuchunga maadili ya vijana wetu ni suala muhimu sana, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Maana ni kwamba enyi ambao mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya kile ambacho alichokichunga. Hivyo basi, wazee wenzangu, kwa wale ambao waliokuwa wakipinga masala haya, tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuadhibu kesho mbele ya haki. Hivyo basi, wazee wenzangu, tunatakiwa tuwalee watoto wetu kwa mashirikiano, kwani kwa hakika katika jambo ambalo limeonekana kwamba kupelekea mporomoko wa maadili kwa vijana wetu ni kukosa mashirikiano kati ya wazee na walimu, hususan walimu wa madrasa, kwani hivi sasa imefikia hali ya kwamba endapo atatokezea mwalimu wa madrasa kumwadhibu kijana, basi mzee huchukua hatua hata kufika mbele ya sheria. Lakini mwanafunzi huyo huyo endapo itatokezea ameadhibiwa skuli, basi hakuna mzee hata mmoja anayethubutu kunyanyua mdomo wake juu ya kuadhibiwa mtoto yule. Hivyo basi, wazee wenzangu, ni wajibu wetu tuwalee vijana wetu kwa mashirikiano, kwani hata katika ujumbe wa ZAPA wa kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1436 unasema kwamba wazazi ni wajibu wetu kuwalea vijana wetu kwa misingi ya dini yetu. Hivyo basi, wazee wenzangu, tuchukueni ujumbe huu, hiyo ndio kama suluhisho la matatizo yetu haya ambayo tulionayo hivi sasa. Na kwa umoja wetu tutokeni kwa pamoja, twendeni tukaanze kurekebisha maadili ya familia zetu na kuwaelimisha majirani zetu kwa utaratibu mzuri. Mwenyezi Mungu atatuwafikisha inshallah. Na vile vile, wazee wenzangu, tusisahau kuwaombea dua watoto wetu badala ya kuwapiza, kwani kwa hakika dua ya mzee kwa mwanawe Mwenyezi Mungu anaikubali haraka sana. Hivyo basi ni wajibu wetu kuombea dua watoto wetu kila wakati, na inshallah nitawapeni vitabu ambavyo ndani yake kuna dua ili tuwaombee watoto wetu pamoja na wazee wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila kheri na kutujalia miongoni mwa kaumu ya watu waliokuwa bora kabisa. Kwa hayo machache, ndugu mwenyekiti, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, Shekhe Omar. Wazee, hii ndiyo faida ya kuwa na mashekhe katika jamii zetu. Shekhe Omar, kwa kweli umetuonyesha mwangaza kwa maneno yako mazuri. Tumefaidika sana na tunakushukuru. Wazee, mnaonaje maneno ya Shekhe Omar?
Mujarab, mujarab.
Nadhani wazee tayari tuko ukingoni wa kikao chetu. Kwa hivyo kama kuna yoyote kati yetu mwenye ziada.
Mimi hapa ndugu mwenyekiti.
Naam.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Kikao hichi kimenifungua macho sana. Ni kweli watoto wetu wanaharibika kidogo kidogo. Mimi najutia sana kwa nilivyomwachia mwanangu afanye atakavyo na avae atakavyo. Wazee wenzangu, lazima tubadilike na tushirikiane katika kuwalea watoto wetu. Tusipeane mizigo bure. Asante ndugu.
Asante Bi Ahlam. Nadhani wazee tumesikia michango yetu kwa ujumla, hususan maneno ya Shekhe Omar hapa. Kwa hivyo wazee, tushirikiane sote katika kuwalea watoto wetu, tusitupiane mzigo upande mmoja tukawa tunalaumiana. Vile vile wazee, tuwapangie watoto wetu muda wao vizuri. Jambo jingine wazee, tuwe na tabia ya kukaa na watoto wetu. Tusiwe tu tunawaachia peke yao, wanalotaka wao ndio hilo hilo. Wao bado ni watoto kwetu, wanatuhitaji sana ili kuwaongoza katika mambo yao. Jambo jingine wazee wenzangu, ninaloona mimi, Tuache ile tabia ya kuwadharau walimu wa madrasa, tuwashirikishe, tuwashauri, hususan katika suala hili la malezi kwa watoto. Ile tabia ya zamani ya kuwaheshimu na kuwapa taadhimu wazee wa walimu wa madrasa imepotea, wazee wenzangu. Zamani ilikuwa tunawashauri, tunawashirikisha katika mambo yetu. Leo yako wapi haya wazee wenzangu? Na mwisho kabisa na kubwa zaidi, wazee, tupige vita na tuzuie mambo yote yanayochochea kuharibika kwa watoto wetu. Kwa haya machache, wazee wenzangu, nadhani ni vizuri tukampa tena shekhe nafasi hapa akatufungia kikao chetu kwa dua. Sheikh, tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Na mwisho kabisa wazee, ahsantum kwa ujio wenu.
Inshallah, hivi hapa ni vitabu nilivyoambia, tutawapeni mwishoni wa kikao chetu inshallah.
Haya, tumeliona onyesho hilo, bila shaka lina mafunzo mbalimbali na inshallah tutayachukua mafunzo hayo tunatarajia. Miongoni mwa mafunzo hayo, Sheikh alituambia katika kikao kile kwamba atagawa vitabu. Kwa hivyo hakuwapa wale wazee wenzake kuondoka nao, mpaka wazee nyinyi kakupeni. Kwa hivyo tunaomba mvitumie kwa yale yaliyokusudiwa. Ndani yake mna dua za wazee kuwaombea watoto, watoto kuwaombea wazee. Kwa hivyo tunaomba vitabu hivi vitumike vizuri. Lakini
العمل على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، ndugu mgeni rasmi, katibu mtendaji kamisheni ya wakfu na mali ya amana Zanzibar Sheikh Abdallah Talib, ndugu wageni waalikwa, wazee wetu, walimu na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ifuatayo ni risala kwa niaba ya wanafunzi wenzangu katika mahafali ya 11 kwa wanafunzi waliomaliza ibtidai elimu ya msingi, na ni mahafali ya 7 kwa wanafunzi waliomaliza idadi elimu ya kati, na mahafali ya pili kwa wanafunzi waliomaliza thanawi ya elimu ya sekondari katika mfumo wa masomo ya dini yetu ya Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mbora wa viumbe vyote Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia kuwatakia rehma na maghfira wale wote waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awaridhie na sisi atupe mwisho mwema, amin. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo ya adabu na elimu tunayopatiwa hapa madrasa ni sehemu nzuri ya malezi na mustakbali mzuri wa maisha ya duniani na akhera twendapo, ambayo ni mafanikio makubwa tuliyoyapata, na hakuna cha kuwalipa walimu wetu isipokuwa Mungu awape kheri na baraka katika maisha yao, amin. Pia walimu wetu wametupatia elimu bora iliyotujengea misingi mizuri na uwezo wa kujitambua na kuweza kufikiri na hatimaye kutoa maamuzi yanayofaa. Vile vile kipindi chote tulichokuwepo hapa madrasa tumeweza kujifunza masomo mengi, miongoni mwao ni masomo ya sheria, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiarabu na fani zake, saikolojia, mafunzo ya kompyuta, ufundi wa umeme na ushoni na kadhalika. Walimu wetu wametupatia hayo kwa ajili ya kutujengea uwezo wa kuweza kujitegemea na kuweza kukuza uelewa katika fani mbalimbali, na yote hayo tumeyapata chini ya uongozi madhubuti wa kamati ya wazee hapa madrasa. Mungu awape kila la kheri, amin. Ndugu mgeni rasmi, Mafanikio yaliyopatikana ni kutokana na mashirikiano mazuri kati yetu na walimu wetu na wazee wetu. Pia tunawaomba wazee wetu wazidi kutuhimiza na kudumisha mashirikiano na mawasiliano ya mara kwa mara na walimu wetu ili kujua maendeleo yetu siku hadi siku. Pia tunawaomba walimu wetu na wazee wetu wazidi kutuongoza na kutulea, kwani bila ya wao tusingefika hapa. Mungu awalipe Jannatun Naim, amin. Pamoja na mafanikio yaliyopo, tunaomba wazee wetu na Waislamu wote wazidi kusaidia madrasa kuanzia maslahi ya walimu, vifaa mbalimbali vya madrasa, makamilisho yaliyobaki ya jengo letu na kadhalika, ili madrasa ifikie malengo yake iliyojipangia. Mwisho, tunaomba msamaha wa dhati kutoka moyoni mwetu kwa walimu na wazazi pale tulipoenda kinyume na maamrisho yenu, kwani watu wakikaa pamoja tofauti haziachi kutokea. Tunatumai mtapokea msamaha wetu, nasi hatuna jambo lolote baya kwenu. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kufika katika mahafali yetu, kwani tunatambua kuwa na majukumu mengi ambayo umeyaacha na kuwepo hapa kwa ajili yetu. Karibu tena, tushikamane na Mungu akubariki na sote atuwafikishe na kutupa taufiki katika mambo ya khairati. Ahsanteni kwa kunisikiliza. Kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Haya, tukio jingine linalofuatia.
Wabarakatuh. Wallahi muda wote ushaliwa, hasara, sina cha kusema, nikisema nitaharibu. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru mgeni rasmi kuacha kazi zake akaja hapa, katibu mtendaji Wakfu na Mali ya Amana Sheikh Abdallah Talib. Tunamshukuru, tunawashukuru wote kamati ya madrasa na walimu wa vyuo mbalimbali na wazee wa wanafunzi. Kwa kweli kazi yangu kubwa ni kumkaribisha tu mgeni rasmi, nikiongeza jambo nitapoteza muda. Kwa hiyo mgeni rasmi, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Mwenyekiti wa kamati ya wazee, wajumbe wa kamati ya wazee, mashekhe na wazee mbalimbali mliokuwepo, walimu, wazee na wanafunzi. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika jambo hili la kheri, na tumeyaona tuliyoyaona. Taban, yote tuliyoyaona katika ratiba, kuanzia Qur'ani iliyosomwa, utenzi, umahiri wa wanafunzi waliotuonyesha katika fani mbalimbali, baraza la wazee na kazi za amali, zinaonyesha kwamba juhudi kubwa inachukuliwa na inafanywa na walimu wetu. Taban, haya yote tuliyoyaona ni mambo ya kheri, ni katika elimu, elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha juu ya kila kitu. Tunaelewa Nabii Suleimani alayhi salam amepewa ufalme mkubwa, ufalme ambao hajapewa mwingine baada yake, lakini mwenyewe alikuwa anasema ulimna mantika twairi wa utina min kulli shay. Cha kwanza katanguliza, tumefundishwa elimu ya ndege, kujua lugha za ndege, na tukapewa kila kitu, kuonyesha kwamba ile elimu aliyopewa ndiyo jambo kubwa. Lakini katika elimu zote Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenu ni yule ambaye atajifunza Qur'ani halafu akaifundisha. Na mengi yaliyoelezwa hapa ni katika ulumi za Qur'ani, kuonyesha kwamba walimu wetu wanachukua juhudi kubwa. Na iwapo mtu anafundisha, tunaambiwa ndiyo mbora wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, mtu ambaye atapewa Qur'ani halafu akaona mwingine kapewa kilichokuwa kikubwa kuliko chake au kilichokuwa kitukufu kuliko alichopewa yeye, basi amelidogesha jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliadhimisha. Hapa panataka mazingatio makubwa. Mazingatio makubwa ni kwamba tunapomfundisha mtoto wetu Qur'ani, tumempa kitu kilichokuwa kikubwa na tunamjenga ndani ya moyo wake. Mwenyezi Mungu anasema, habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Mwenyezi Mungu amekupendezesheni imani na akaipamba ndani ya nyoyo zenu. Mwanafunzi anapofundishwa Qur'ani, zaidi ya kwamba anapewa taaluma, lakini anapewa kitu chengine ndani ya moyo. Mtu anaweza akawa na elimu kubwa, anaweza akawa daktari mzuri, lakini kama hana imani, hana maadili mema, udaktari wake, elimu yake kubwa haitoweza kuinufaisha jamii. Lakini yule ambaye atakuwa ana ikhlas ndiye ambaye anaweza akawanufaisha wazee wake, ndiye ambaye anaweza akainufaisha jamii yake. Katika hili walimu wa chuoni wana nafasi kubwa. Wanawajenga watoto wetu kuwa watoto wema, kuwa watiifu kwa wazee wao. Na huu ni wajibu wa mzee kusomesha mtoto, iwe Qur'ani, iwe akhlaqi, ni wajibu wa mzee. Mwalimu asipofundisha hatopata dhambi, lakini mzee ndiye atakayepata madhambi kwa sababu ni wajibu wake. Mwalimu kazi yake ni kutusaidia wazee, na mtu ambaye anakusaidia katika kutekeleza wajibu wako ni lazima umshukuru, ni lazima umwenzi. Tuna vijana wetu wanajifunza, wanahifadhi Qur'ani, wanajengeka na akhlaki njema. Ingeambiwa mzee afundishe mwenyewe watoto wake, sijui kama kuna wangapi wengemudu kufanya vitu hivi. Ni lazima tufikirie vizuri, ni lazima tujue mchango wa walimu wanaotufanyia. Wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba si kitu kinachotunufaisha. Wakati jamii nyingi za Uislamu hatuthamini vyuo vya Qur'ani, takriban jamii nyingi zisizokuwa za Kiislamu watoto wao wanapendelea kupeleka katika taasisi na vyuo vya Kiislamu. Kuna chuo Uganda, Islamic University kiko Mbale. 70% ya wanaosoma ni wanafunzi waliokuwa si Waislamu. Wazee wao wanasema tunawapeleka mle wakapate akhlaki za Kiislamu. Nilikwenda Denmark, skuli ambazo zimejaa, ambazo hupati nafasi ni skuli za Kiislamu. Kuna watu ambao ni Wakristo, lakini wanasema wanapeleka watoto wao katika skuli za Kiislamu. Wanasema lengo lao kubwa, mtoto anayesoma katika skuli hizi anatoka pamoja na elimu yake, anakuwa na tabia, anakuwa anawajali wazee wake, anakuwa anawasikiliza wazee wake, anakuwa ana akhlaki zilizokuwa njema. Na hii ndiyo kazi inayofanywa na walimu wetu wa chuoni. Kwa msingi huo, walimu wanatusaidia, walimu wanatujengea watoto wetu. Ni wajibu wetu Kuwasaidia. Ni wajibu wetu kuwashukuru. Tunaambiwa asiyewashukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa iwapo walimu wazee, walimu wanatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu, tusipowashukuru itakuwa hatukuwatendea haki. Ni wajibu wa mzee kufuatilia matokeo ya mwanafunzi ya mwanawe. Kwa hivyo ni vyema awe anapita chuoni, si lazima akasubiri mpaka siku ambayo atakayoitwa katika kikao, kama ilivyoelezwa hapa katika baraza la wazee, akamtuma mtu ambaye pengine si katika wazee, lakini mzee anatakikana afike katika chuo. Lakini vile vile kuna suala zima la kuwekeza katika elimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapofariki amali zake zinakatika. Kama una mali umechuma, utaiwacha katika ulimwengu, na kuna watu walikuwa na mali nyingi kuliko wewe na wameziwacha. Kama una madaraka utayawacha katika ulimwengu. Kama una chochote utakachokuwa nacho utakiwacha katika ulimwengu, lakini amali yako ndiyo itakayokusaidia. Na katika moja ya amali ambazo zitamsaidia, Mtume anasema au ilmun yuntafa'u bihi, elimu ambayo itanufaisha. Umekuja umesaidia katika madrasa, jenga darasa moja, watapita wanafunzi wasome. Elimu watakayoitumia watakuwa wanaitumia kwa kusali. Swala ile watakaposema ila yaumil qiyama, wewe utakuwa unanufaika. Kafundishwa mtu Qur'an na yeye kaja akawa mwalimu anafundisha mpaka kutoka elimu ile uliyoifundisha ila yaumil qiyama, wewe utakuwa umetoa sadaqatul jariya umeipata. Umenunua vitabu, umenunua kompyuta ukaleta madrasa, zikatumika kufundisha. Mambo yote hayo yatakuwa yanasaidia na yatakunufaisha ila yaumil qiyama. Kwa hivyo ndugu zangu, wazee wenzangu, ni lazima tujue majukumu yetu kwa watoto wetu, tujue nafasi ya walimu ili tuitumie, na vile vile tujue namna ya kuweza kuisaidia masuala ya kielimu kwa manufaa yetu katika dunia yetu, ili tupate baraka na akhera tunakokwenda, ambako ndiko makazi yetu ya milele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru mgeni rasmi kwa nasaha zako, na inshallah tutazifanyia kazi na wazee wataendelea. Hakimu Awadh Rubea, Abdul Karim Hashim Mrisho. Faslu awali tamhid, Salwa Amin Ahmed, Manna Amin Ahmed, Ghanim Said Nasr. Faslu awal, Huzaima Muhammad Abubakar, Hawa Hemed Saleh, Sumaya Saleh Musa. Faslu thani, Abdul Razak Abdullah Salum, Ali Salum Ali, Ahlam Rashid Abubakar. Faslu thalith, Sharifa Rashid Khalfan, Said Abdul Wahab Yakub, Khairun Amin Khamis. Faslu rabi, Fahima Mansur Abdul Hamid, Zulekha Hassan Hemed, Abdul Karim Nur Hilal. Faslu khamis, Amina Sadiq Omar, Salma Hilal Hemed, Safia Hilal Hemed. Faslu awal idad, Juwairia Farid Had, Khaira Amin Khamis, Abdul Halim Muhammad Mzee Mbaba. Faslu thani idadi, Abdul Fatah Nasr Isa, Saif Khalifa Nasr, Muhammad Islam Muhammad. Faslu thalith idadi, Zulekha Muhammad Omar, Ayub Abdul Wahab Yakub, Adil Nasr Muhsin. Faslu awali thanawi, Fadil Ramadhan Mawazo, Ali Muhammad Juma, Mukrim Abed Mahfudh. Faslu thani thanawi, Umar Ahmed Ali, Salum Muhammad Salum, Muhammad Abdul Wahid Muhammad. Faslu thalith thanawi, Sabra Shaban Muhammad, Zulekha Abdul Qadir Muhammad na Hafsa Ali Musa. Hiyo kwa upande wa zawadi wa kwanza, wa pili na watatu. Sasa Ahmed Abdallah Ahmed, Abdul Fatah Mrisho Yusuf, Abdurrahman Saleh Abdurrahman, Fuadi Ali Himed, Khamis Nasr Khamis, Salman Farid Hadi, Ahlam Khamis Abdi, Aisha Muhammad Umar, Amina Sadiq Umar, Faiza Yusuf Said, Fania Ibrahim Muhammad, Fatma Khalid Ali, Fatma Muhammad Umar, Hadnu Saif Khalfan, Mahfudha Salmin Muhsin, Maliha Mansur Abdul Hamid, Mariam Samir Masud, Nasra Omar Muhammad, Nunu Juma Makame, Saade Kasim Umar, Safia Hilal Hemed, Salma Hilal Hemed, Shahira Saif Nasr, Sheikh Ahmed Salum, Shamsa Islam Muhammad, Umu Ayman Qasim Abdullah, Yusra Badru Adam. Darasa nyingine, faslu thalith i'dad, Abdullah Kasim Abdullah, Abdul Aziz Muhammad Salim, Abdul Wahid Hamad Hassan, Abu Bakar Ahmed Ali, Adil Nasr Muhsin, Ali Saif Khalfan, Ayub Abdul Wahab Yaqub, Hassan Hamad Hassan, Hussein Tumba Said, Zakaria Said, Dhabia Muhammad Masud, Mahfudha Kasim Rashid, Nadia Ilyas Muhammad, Nasra Ali Salum, Salha Salim Saleh, Zulekha Muhammad Umar. Na tunamalizia faslu thalith thanawi, Muhammad Abdul Qadir, Omar Haji Faki, Suleiman Muhammad Rashid, Hafsa Ali Musa, Sabra Shaaban Muhammad, Umm Kulthum Ali Abdullah na Zulekha Abdul Qadir Muhammad. Wetu tukio tulomalizia sasa ni dua ya kumalizia ambayo itaongozwa na
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف من فضلك يا لطيف. صل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وكل عام وانتم بخير وجزاكم الله خيرا.
Umeme ilitufanya tuchelewe kuanza kidogo shughuli, kwa hiyo tunaomba radhi kwa kuchelewa kuanza na kuchelewa kumaliza. La pili, tuombeni dua mwakani inshallah pasiwe na joto hapa. Tukija mwakani pasiwe na joto. La tatu la mwisho, wanafunzi tunapokea mwezi wa Novemba, mwanzo wa Novemba. Kwa hiyo fomu zikiisha hatutoi tena. Kwa sasa hivi tushafunga mpaka mwakani tena. Kwa hiyo tena tunaomba, maana baada ya shughuli hii ndio huanza kuja watu. Kwa hiyo tunakuombeni inshallah tusubiri mwakani tena, atakayepata nafasi mtoto wa miaka 5, miaka 9, 7, 10 hatakiwi, anatakiwa miaka 5. Kwa inshallah tunakushukuruni na tunaomba radhi kwa mapungufu yote. Asante. Wazee wanaume tutoke mlango huku, wanawake kule.
Tandali.